Tutumie Pasaka hii kula na wenye balaa, shida, majanga na huzuni. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alikaa na wenye dhambi. Yesu hakuwa mlevi, lakini alikaa na walevi. Akawaongezea na kinywaji, rejea harusi ya Kana. Yesu hakuwa mlafi, lakini alikaa na walafi. Yesu hakuwa mnyonge, lakini alikaa na wanyonge. Yesu hakuwa mzinzi, lakini alimuokoa hadi yule mwanamke mzinzi asiuawe. Yesu hakuwa mwizi, lakini alikwenda mbinguni na mwizi. Na kuambia kwa hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Luka 23 mstari wa 42 hadi 43. Ukimuuliza Yesu ni kwa nini alifanya hivyo, atakwambia sikuja kwa ajili ya wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Luka 5 mstari wa 32. Huu ni ujumbe mzito sana. Tena mzito kweli. Ni ujumbe unaotufundisha kuchangamana na tunaotofautiana kiitikadi, kiimani na kimaisha. Cha kushangaza sana ni kwamba tunatangaza kumuhubiri Yesu halafu mtu akipotea hatumtafuti. Akikosea tunamtenga. Akizingua tunamfukuza. Yaani tunamtenga mtu halafu tunasema tunamhubiri Yesu hau. Sikiliza. Kwa mahubiri ya Yesu mwenye dhambi hatengwi, bali anahurumiwa. Aliyepotea anatafutwa, haachwi akafie mbele. Alifanya hivyo Yesu mchungaji mwema. Mchungaji mwema alikuwa na kondoo 100. Mmoja akawa amepotea. Aliwaacha 99 ili kumtafuta kondoo mmoja aliyepotea. Na alikuwa na furaha wakati alipompata kondoo huyo. Alimbeba mabegani mwake mpaka nyumbani akishangilia. Aliwaita rafiki zake na majirani. Furahini pamoja nami, alisema, kwa kuwa nimempata kondoo wangu aliyepotea. Luka 15 mstari wa 6. Watu wazuri na wabaya wote ni wa Mungu, tusiwabague. Tutumie Pasaka hii kuwatafuta wote tuliowatenga. Lakini pia tutumie Pasaka kula na watu wote wasiokuwa na hadhi kwenye jamii. Pasaka hii andaa msosi wa nguvu na vinywaji vya gharama, nenda mtaani. Kamata machangudoa watatu na vibaka wawili. Walete kwako, kisha gonga nao msosi, halafu wape habari nzuri za Yesu Kristo. Wape stori za kuwatia moyo. Waonyeshe maisha yanawezekana bila uchangudoa na ukabaji. Kisha kila mtu awe na kinywaji kwenye glasi yake, gongeni cheers. Hata kama hawatabadilika siku hiyo. Lakini nakwambia kuna kitu kikubwa utakuwa umewajengea. Pasaka hii chukua mbuzi aliyenona zizini kwako, nenda naye mzima mzima hadi kwenye nyumba moja ya maskini hapo mtaani kwako. Gonga hodi, waambie leo tunachinja huyu mbuzi hapa. Tunampika na kuchoma. Tunamla pamoja mpaka aishe, weka na kreti mbili za kinywaji. Mfurahi kwa pamoja. Wakati mnagonga menyu, piga nao stori za Yesu. Waambie jinsi Yesu alivyokula na kunywa na watu wenye shida bila nongwa. Na baada ya hapo usipige picha na kuzisambaza mitandaoni, utakuwa umeharibu. Pasaka hii itumie kula na omba omba, wako wengi. Chukua hata milioni 1, weka mfukoni, anza kupita mtaa hadi mtaa wenye omba omba wengi. Msalimie, mpe bukuteni, halafu mwambie Yesu anakupenda. Yesu amekuona. Yesu amefufuka leo. Maana yake tufufuke na wenye shida, tule na wenye njaa. Ubarikiwe sana. Fanya hivyo mpaka milioni ishe. Hii ndiyo Pasaka ya kweli.
Pasaka ya leo, nenda sokoni nunua kapu la matunda. Nenda hospitali salimia wagonjwa. Watie moyo wagonjwa. Waombee wagonjwa. Wape matunda wagonjwa. Wakati wanakula zungumza nao habari za Yesu. Zungumzia uzuri wake, upendo wake, huruma yake na mafundisho mazuri aliyotufundisha kuwa na upendo na watu wote. Hapo utakuwa umepanda kitu kikubwa na Pasaka hii itakuwa na maana kwako. Cheers kama unanisoma. Pasaka hii mpigie simu bwana jela wa gereza ambalo liko karibu na wewe. Mwambie ni zawadi gani unaweza kuwaletea wafungwa. Atakutajia zawadi inayoruhusiwa. Atakupa maelekezo namna ya kwenda na kuwakabidhi wafungwa na atakupa dakika chache za kuzungumza nao. Ukipata fursa hiyo, penyeza ujumbe wa Yesu, uzuri wa Yesu, ukubwa wa Yesu na mafundisho yake yaliyojaa upendo. Malizia kwa kuambia Yesu anawapenda, kisha sepa. Pasaka hii fanya kitu cha kugusa nyoyo za watu wenye uhitaji, balaa na majanga. Fanya mabadiliko kidogo. Ule utaratibu wa kualika nyumbani kwako watu wenye neema tu uache kwa mwaka huu, badala yake alika watu wa kawaida kabisa. Watu wenye shida sana. Watu wenye uhitaji mkubwa. Hao ndio wakae haitebo ya nyumbani kwako. Tena siku hiyo wewe ndo uwasevie chakula. Ni jambo dogo lakini kwa Mungu ni kubwa. Hapo utakuwa umeienzi Pasaka kwa vitendo. Pasaka unaweza kufanya mengi. Lakini pia tumia Pasaka hii kujisomea somea kile kitabu cha Mwalimu Denis Mpagaze cha mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Utajifunza mengi makubwa na hakika yatakusaidia kuendelea kukua zaidi. Soft copy ni shilingi 5,000, hard copy ni shilingi 10,000 tu. M-Pesa 0753 66 5484. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.